Sasa mzee, mimi nilikuwa nataka kuuliza kitu ama nitasema nataka kukielewa hichi kitu.
Uliza asubuhi. Ndio.
Hizi ndoto kweli wewe unaziamini?
Ziko za kuaminika na ziko za uongo.
Kwa nini? Za kuaminika ziwa zinatoka saa ngapi?
Za kuaminika, unaweza ota ndoto na kukicha asubuhi kutokea kitu kama hiyo ndoto umeiota.
Kwa sababu mimi nashangaa, mimi ndoto zangu sisielewi. Nitasema sisielewi kwa nini? Nimeanza darasa la kwanza, mwalimu ananiuliza kuwa mkubwa ataka kuwa nani? Dokta. Nikafika class 2, kuwa mkubwa ataka kuwa nani? Dokta.
Ndoto.
Kufika class 3 nimebadilisha, nataka kuwa tena polisi.
Dereva.
Polisi, polisi, polisi. Nimefika class 6. Aya, hata hiyo mambo na sijui ndoto, oh, nataka nasoma nije kwa hiyo ndoto ya kusoma inatoka kabisa, nafika kubeba mawe mtaani ama kupiga msingi. Sasa mimi nilikuwa nauliza hizi ndoto huwa ni ukweli?
Ni kwa sababu huwa mara nyingi kila kitu mwenye anapanga ni Mungu. Hautapanga dereva, upange polisi, lakini Mungu anajua alikupangia kazi yako ni nini. Kwa hiyo uvumilie, utakapokuja kuangukia nayo ndio itakuwa Mungu amekupangia, lakini kutaka mwenyewe huwezi pata.
Kuna kitu. Kuna kitu. Mimi najuta sana kuzaliwa kwenye ule ukoo wangu. Kuna kitu alinifanya kwa sababu haiwezekani mimi ikifika ndoto zangu ziende zikienda zikififia. Inamaanisha mimi nilikuwa nalua nyota polepole nikiendelea kusoma, maana nakumbuka sikuwa mbaya sana. Nilikuwa nashika namba 3, namba 3 kaenda namba 10, namba 10 mpaka namba 20. Ndugu yangu, haya hapo si nimeliwa nyota hapo. Kwa nini mwenyewe wazee mnazaa mtu alafu baadaye mnakuja mnamroga mwanao?
Inategemea, sio yeye. Jinsi unavyoenda shule na wale watoto wenzako, mkiingia darasa moja umekuwa mtu wa kwanza, darasa la kwanza umekuwa mtu wa kwanza. Wale wazazi wapiga mtoto wake akisema kwa nini unashindwa na fulani, kumbe yule mzazi ana kasumba zake, anakufanyia ndunguri ili akuvunje wewe, atakao mtoto wake awe number 1, wewe wa mwisho. Sasa ni nyota yako kama ndio anachukua yeye, wewe ubaki una kitu behewa tu.
Sasa hapo ndo mimi nasema nimeelewa kitu. Nyinyi huwa ndio maana mimi wanasema unakuta mtoto umemzaa mwenyewe afu baadaye umwambia kuwa yaone, si umempa laana hapo.
Yaani si mawe wala si maembe kwa yaone. Yale majukumu ambayo mama yako wazazi wako wako nayo ndio anataka wewe uje uyaone.
Sasa mimi na makosa gani? Niliwatuma mnitafute.
Hata wakati no,
Ngoja, niliwatuma mnitafute.
hapana.
Kwa nini? Kwa nini useme ilikuwa ni yaone afu baadaye najaona mabovu? Hivi nikuulize, kwa nini nyinyi katika maisha yenu hamkutaka nikizaa mtoto wangu basi asiishi maisha kama yangu, lakini umekuja umechukizwa kidogo atakalana, oh, kuwa yaone.
Ile si laana kwa uyaone.
Kwa sababu mimi nilikuja iamini kuwa yaone.
Anakualati mtoto wake ili ajue yeye matatizo anayo yeye mzazi, hata utakuja kupata matatizo yale yale.
Hakuna. Mimi niliamini kuwa yaone ni laana. Kutoka class 1 mpaka class 5 unashikashika, lakini class 6 hapo macho yameanza kufunguka, naona mademu. Oh, hata mwalimu pia akiingia amevaa skati fupi na mtamani.
Unachoma bomu
Afu acha hivyo. Acha hivyo. Shuleni nikakuwa sasa ni siku kwa wiki naenda siku mbili.
kwa sababu bomu nyingi.
Mabomu, mademu.
Kama uchomi bomu, uwezo na mwalimu wako ukajisikia wewe unamwona ni demo na ni mkubwa wako.
Ni nani? Ni nani?
Ndio ni mwanamke, yule ni mama kwako, wewe ni mama.
Afu amekupigia vikorogo, amekupigia maponzi, amekuchanganya changanya, afu unajua yeye anapaka mafuta.
Nakuchanganya mabling mabling.
Acha mama zetu hawapaki mafuta, lakini mwalimu yeye amepaka mafuta ndugu yangu, hata ukicheki, mwalimu natamani mimi ningekuwa headmaster.
Ndio. Ananyorosha ngozi. Skati ya hapa. Ungekula.
Ndo hapo ndo nashangaa. Sasa mimi sikufichi, mimi nilikuwa sikufichi. Sikuwa nataka nijifanye kazi ya sogi. Lakini kwa sababu ya misemo yenu, oh, kwa yaone nyinyi. Kwanza mimi wazee, mimi nikapata pesa mimi navunja ukoo. Na nyinyi sitaki ukoo na nyinyi.
Na wewe ukoo uwezi uvunja.
Ama niwalipe yale malezi yenu yenye mlinifuga.
Uwezi.
Kwa nini?
Unafikiri ni pesa ngapi tangu uko tumboni miezi 9 mpaka utoke nje?
Tumboni usihesabu. Tumboni usihesabu, mimi nilikuwa sili.
Ulikuwa unakula kupitia mama yako.
Sili babu, sili mimi.
Kupitia mama yako.
Mamangu vipi?
Unakula, mama yako akishiba anakugawanyia chakula na inatumika inapita kwa njia ya kitovu.
Ah, wewe uliona wapi mtu akigawanywa chakula?
Anagawanywa ndani ya nyumba, ndani ya tumbo.
Mimi mwenyewe nakumbuka siku yenye nilizaliwa.
Hujui kama mtoto akizaliwa leo anakunya.
Ngoja, nakumbuka siku yenye mimi nilizaliwa.
Hanyi. Eh.
Si ati mimi sikumbuki.
Wewe unakumbuka siku ulizaliwa wewe?
Nakumbuka tena.
Ulikuwa vipi?
Acha, unaona mimi sikufichi.
Wewe.
Kama kuna mtu amezaliwa na kilo nyingi ni mimi. Mimi nimezaliwa na kilo 5.
Sa ndio.
Unasikia?
Eh.
Alafu nimetembea baada ya miezi 4. Kwa mimi tayari ni genius, namaanisha mimi ningekuwa shuleni nashika namba 1 kwa sababu ya mambo yenu ya sijui mimi uchawi sijui mila mila.
Mimi hata unaweza kuwa ulizaliwa kwa njia, inaweza kuwa ulizaliwa kwa njia ya uchawi.
Mmeniroga sasa hii ndio nateseka.
Kwa sababu gani? Hakuna mtoto anazaliwa miezi 4 akatembea. Hiyo miezi 4 ni mtoto anaanza kukaa. Kama unatembea tayari
Huu ni ukoo, unaona mimi sikufichi.
ni mbaya huko.
Huu ni ukoo ule ulikuwa nilikuwa niwe mtume, unakuta niwe mtume, lakini katika wale watume nikakosekana. Unajua watume sio wameisha baada ya Muhammad. Mimi niwe mtu, yani tuseme nimezaliwa lakini genius.
Mtume. Unakumbuka Sheikh Sharifu unamjua?
Genius. Osho mimi sikufichi. Naweza kuambia hata kile kitu ambacho kiko kwa kona pale, ni nani anakuja. Yaani jicho linapiga ko.
Sheikh Sharifu unamjua?
Amjua.
Yule alizaliwa baada ya siku 7 akaanza kuongea, na alizaliwa akiwa na kitabu chake tayari cha Qur'ani yake. Nafikiri mpaka Moi alisema huyo
Katika huko wanao jamaa kulikuwa na alifu.
alifu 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 be ama
B, alifu B ilikuwepo?
iko ndani ya Qur'ani ya kitabu.
Usiseme ilikuwepo. Alifu B uliona ama mtu sasa alitoka kitabu cha maths mnasema hata za na Qur'an.
Mimi naijua, niliona. Qur'ani ndio alikuwa nayo. Hata feri, shangaa kufika feri kwake yeye, kuingia tu pale feri ile group yeye aliomba udereva na akachukua akavukisha watu kwanza kule Likoni, akavuka kuja town. Dereva ni yeye.
Nyinyi wazee nimewakataa.
Moi akamuomba, akamwambia silimu ndio nikuje.
Nimewakataa. Nimewakataa. Kuanzia mimi, kuanzia leo nikipata pesa tu navunja ukoo.
Pesa ngapi ndio utavunja ukoo? Maana ukoo hauishi.
Milioni 1 maana sidhani kama nilifikisha 100,000 mimi.
Haitoshi.
Mimi nasemekana hata ilikuwa ni slice moja mkate na shiba tayari.
Silesi moja
Kwa nikipata pesa navunja ukoo.
kwa miaka 20, kwa miaka 15, silesi moja ni silesi ngapi umekula?
Kwanza mimi
Mikate mingapi?
kwa sababu nakumbuka nikipata fikra kamili kuanzia miaka 2 nadhani kama slice 7.
Wewe wacha mambo zako.
Nikipata pesa navunja ukoo.
Sawa, tunakuombea utafute mbari yako ambayo mbari yako ambayo inafanana na damu yako na yao.